Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amezindua mfumo mkuu jumuishi wa kibenki ICBS chini ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Uzinduzi huo umefanyika leo Julai 30, 2025 makao makuu ndogo ya BOT jijini Dar es Salaam. Mfumo huo ambao ni matokeo ya kazi nzuri iliyofanywa na wataalamu wa ndani wa Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wengine hapa nchini, huku ikiongozwa na kauli mbiu ya tunaongoza mustakabali wa teknolojia katika benki kuu za Afrika.
Mfumo huu wa ICBS unasomana na mifumo yote ya kufanyia miamala ya serikali na mfumo mzima wa fedha nchini. Sasa hii ni hatua muhimu katika kufikia azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuunganisha mifumo. Rais ndiye alikuwa wa kwanza kusema na kuagiza mifumo isomane.
Katika uzinduzi huo, Makamu wa Rais Dr. Mpango ameiagiza Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kusimamia kikamilifu mfumo huu wa ICBS na mifumo mingine ya malipo na kuilinda dhidi ya uhalifu wa kimtandao.
Mlinde mfumo huu kama ambavyo ukijaribu kusogeza kidole chako kwenye jicho linafanyaje? Tuulinde vizuri sana, muhimu.
Awali, gavana wa Benki Kuu Emmanuel Tutuba amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha ili kuhakikisha wanafanikisha mfumo huo.
Katika kutekeleza azma hiyo, mfumo huu wa ICBS ulikamilika kuundwa mwezi Septemba 2024 na kuanza kutumika kwa kipindi cha majaribio tarehe 5 Oktoba 2024. Ninayo furaha kukujulisha kuwa katika kipindi chote cha majaribio hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza na hivyo kuifanya Benki Kuu kuamua kwamba sasa mfumo huu uweze kuzinduliwa ili uanze kutumika rasmi.
Aidha, amesema mbali na mfumo wa ICBS, Dr. Mpango amezindua makumbusho ya Benki Kuu ya Tanzania na maktaba ya kidigitali ya Benki Kuu ya Tanzania ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa na maarifa mbalimbali kutoka BOT.
Nikushukuru kwa matukio makubwa mawili ambayo umeyafanya leo hii asubuhi mara tulipowasili hapa Benki Kuu. Tunakushukuru kwa kutuzindulia makumbusho ya Benki Kuu ya Tanzania pamoja na kuzindua maktaba ya kidijitali ya Benki Kuu ya Tanzania. Tuliona ni muhimu na busara kwa kipindi cha hivi sasa kuanzisha utaratibu wa kutunza historia ya chimbuko, mwenendo na shughuli mbalimbali za Benki Kuu ya Tanzania ili kuwa na kumbukumbu sahihi na zilizo rasmi kwa ajili ya jamii iliyopo, shughuli mbalimbali za kitalii na hata kufanya rejea kwa vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum ameipongeza Benki Kuu ya Tanzania kwa kubuni mfumo huo, huku akisema pia uongozi wa BOT umekuwa mstari wa mbele kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika masuala mbalimbali yahusuyo sekta ya fedha nchini.
Hili ni jambo kubwa la kujivunia na limeingia katika historia ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa, naomba tu nichukue fursa hii vile vile kama ilivyosemwa, Tanzania tulikuwa katika grey list na baada ya jitihada mbalimbali kwa mashirikiano kwa pamoja tumeondoka katika ile grey list. Kwa upande wetu Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi Zanzibar, baada ya kupata taarifa rasmi kutoka Benki Kuu tulisubmit taarifa hii kwenye Baraza la Mawaziri, Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar, na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa commitment kuendelea kushirikiana na Benki Kuu kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yatakuwa yana intimidate jitihada hizi basi tunayadhibiti, na tuko committed kabisa kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya kifedha inasimamiwa kuona kwamba sisi kama Tanzania haturudi tena katika ule uangalizi wa karibu.
Mbali na viongozi hao, hafla hiyo pia imehudhuriwa na naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Hamadi Chande kwa niaba ya waziri wa fedha, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Jerry Silaa, katibu mkuu ofisi ya Rais fedha na mipango Zanzibar Dr. Juma Maliki Akili, manaibu katibu wakuu wa fedha, viongozi wa juu wa Benki Kuu, uongozi wa mradi wa ICDS chini ya meneja mradi huo Ali Salum Ali, wakurugenzi wa Benki Kuu na mameneja maafisa watendaji wakuu wa benki na wengineo. Jina langu ni Suma Isaac na hii ni Wasafi Digital.